kitu kirahisi kabisa kufanya kazi and kufikia malengo, kwa sababu kunakuwa kuna changamoto nyingi, especially sisi wanawake. Najua kuna vitu vingi ambavyo maybe unapitia vinaweza kukukatisha tamaa, lakini so far mimi nikijiongelea kama mimi, kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanisumbua sana ni kushika nafasi. Unajua kuitafuta nafasi ni kuna ambao wamekutangulia, hivyo ndio inavyokuaga, na you need to respect them no matter what.
Kabisa.
Lakini sasa kuwa inspired na wao na ili ufikie malengo yaliyokuwa ya kwao au zaidi ya wa kwao, sio kitu kidogo.
Yes.
So mimi I work hard.
Kabisa.
Ukiona nimechukulia kitu poa, ujue
Kabisa. Kabisa.
au ujue hapo kilikuwa nje ya uwezo wangu kwa kukipania. Si unajua kupania kimekuwa kwenye nje ya uwezo wangu nikashindwa kukipania.
Kabisa.
Always usichukulie kitu ya unaidouble. Labda umeambiwa tutakupa 200 lakini wewe unafanya kitu cha 900. Umeelewa?
Kabisa.
Tutakupa moja na mbili, wewe unaifanya iwe 10 na 11.
Kabisa.
So mimi hayo maisha yangu yalikuwa hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu vingi unakuta labda kwa sababu kuna watu nyuma, unakuta wanaona huyu msichana mdogo hawezi fanya hivi, hawezi kuwa na mawazo haya labda ya, lakini ile juhudi yako ambayo unajipush wewe ndio itakao kupeleka hapo unapotaka.
Hii industry, and like I said before, unani inspire sana because of your hard work and your talent. And like I said, you're a queen out here. So what advice ungenipa mimi kama upcoming artist? What would you tell me to do? What would you advise me nifanye tofauti?
Kwanza kuwa wewe, wewe kama wewe, lakini be you. Pressure inakuwa ni nyingi katika muziki always, na wengi wanafanya vizuri, kila mtu kwa wakati wake.
Kabisa.
Cha msingi ambacho nakushauri, always fikiria mbele, yani always uvute sikio like, Tanasha, unajua video yako iliyopita ukuweka madansa, inayofuata jaribu kuweka madansa, yani itakuwa poa. Wewe unakuwa unamsikiza like ame add kitu. Don't
No. Kabisa.
don't don't don't. Kuwa wewe, yani focus, amini kile ambacho unakifanya, amini timu yako, kuwa msikilizaji sana kuliko mwongeaji mwingine yoyote, awe ni mdogo awe ni, kwa sababu mi kipindi nilivyokuwa mdogo, msanii mchanga, nilikuwa kuna wengi ambao walinionyesha kabisa kwamba no, there is no way out, ukaja ukashika hata nafasi ya katikati hata ya kawaida, umeona? Lakini now mtu anakuwa anakwambia, ninakumbuka nilikwambiaga kitu fulani, I say, lakini umeweza, umenelewa. Lakini asingekuwa amenidharau, asingekuwa ananiambia hayo sasa hivi.
Kabisa.
Kwa wewe, kwa sababu huwezi jua nini kinaweza kutokea muda wowote, saa yoyote, kwa msanii yoyote.
Kabisa.
Kwa hiyo usidharau hata siku moja msanii.
Amazing. Kwa hivyo hapa courtesy of Boomplay wametupa points that we should talk about. By the way, stream our music on Boomplay. All of Nandy's music is on Boomplay and my music as well. And haya, sasa wamesema tuanze na a bit of hype and one song of their choice as fans keep coming in. Kwa hivyo, Nandy, what is the song of your choice? Wimbo yako, your choice. Are you going to play for us? Your favorite one.
My favorite. Yenye, unajua mimi nyimbo zangu zote ni favorite yangu.
Yeah.
Wewe mwenyewe waweza kuchagua now. It's up to you.
Subiri, subiri, DJ, subiri naongea na DJ.
Okay, so ongea na DJ basi. DJ, we're waiting. Le speaker là est prêt. Makes me wanna twerk.
Yaani
Na hata sijui ku twerk jamani.
kwa nini?
No, I'm still learning. I try to learn in front of the mirror, lakini unajua huku nyuma shida bana. So we have to learn. Man, love it.
And
And future collaboration ambayo ungependa kufanya na nani?
Yemi Alade and
Yemi or Tiwa?
Yemi.
Oh, nice. Okay.
Yes.
Hapo umeua.
And Ariana Grande.
Ariana Grande, oh my thing. So for me, best collaborations. Oh, unajua bado sijafanya, sija release nyimbo nyingi. So I would say my best collaboration was with Khaligraph, with DIAMOND, and I would say my best collaboration ni nyimbo ambayo bado sija release. It's featuring Big Tobes from the UK. He's a rapper.
Okay.
Yeah, in the works. And I think ningependa sana kufanya kazi na Tiwa. I love Tiwa. Oh my gosh. And Rema. I think Rema is amazing.
Oh.
Yeah.
No. Yeah, pia Rema, yeah, Rema amazing sana. Sasa tunatakiwa sasa hivi kucheza nyimbo ambazo ni unreleased, even 30 second.
Okay. Uh-oh.
30 second. Can I have my phone?
Exclusive. Yani tunawapa exclusive hapa hapa.
Yeah.
Hey.
30 second. Mimi itabidi sasa DJ wangu atoe na nilio.
So I start, okay, I'll start, which one should I do?
Ni
Put Cheza.
go girl.
Cheza, or no, put UK. 30 seconds, huh?
So, yani ikishapiga intro line tatu.
Bas, Kwisha. Okay, put UK, but mess from the chorus, from the second chorus to my verse. That should be 30 seconds. Okay.
Present.
You know? So, number, okay. What advice do you wish ungepata vile ulikuwa upcoming artist?
Advice zote ambazo nilikuwa na wish kuzipata nilikuwa nazipata, kwa sababu nikiwa napitia chochote kile, yani nikiwa napitia hali yoyote mbaya, always nilikuwa napata watu perfect wa kuongea na mimi na kunishauri na nini, yani kila kitu kiukweli nisikufuru nilikuwa napata. So now ukiniambia niseme ni advice gani I wish, advice zote nilikuwa napata.
Well, you were lucky, you know. You were lucky the advice you got. So, ungewaambia nini hawa wanawake ambayo wanajaribu kupata hii nafasi? Would you give them the same advice ulinipa au ungewaambia nini kingine?
The same Tufanye kazi.
Yeah.
We both East Africa. Unajua tunaona wenzetu nje. Kwa mfano labda tuongee tu, tuende tu hapo Nigeria. Tiwa, Simi, Yemi, wakubwa wengi. Na wasichana wanakuwa katika ile level ya ukubwa afu wako wengi. Kwa hiyo haina haja sana ya kuwa karibu. You know, we girls, huh? Kama mkiweza kuelewana mwaweza, lakini haina haja ya kuwa karibu. Lakini from our heart, umeelewa, tupeane support. Ukiona mwenzako japo ni ngumu, ukiona mwenzako kabisa hapa hii haikufai, lakini inamfaa mwenzako, usisite kumpa hiyo chance, kwa sababu leo hii wewe haupo kwenye nafasi, kesho atakuwa kwenye nafasi mtu mwingine, na haitakuwa ni Tanasha tu peke yake, itakuwa ni Tanasha wa Kenya, umeona, Tanasha wa East Africa, kama ilivyo au kina Simi, umeona, tupendane hata kama kwa mbalimbali, tupeane support, umeona, and tusifanye kitu competition.
Kabisa. True. Kabisa.
There is no competition.
No.
Hakuna competition.
Kabisa.
Dunia hii ni kubwa kubwa sana na riziki iko kila mahali.
Kabisa. Kabisa.
Tanasha ukiwa unafanya show Uganda, Nandy akiwa yuko Rwanda,
Kabisa. Kabisa.
maybe Ruby yupo Congo.
Yes.
The same. Wote tuna represent kwa wakati wake.
Exactly.
So
Okay.
tupeane nini? Tupeane
Sana, because I think wanawake wengi kwenye industry East Africa au labda naweza kusema Africa mzima, they needed to hear kitu ambacho umesema sasa hivi, because wanawake tayari hatupo wengi kwenye industry. It's a male dominated industry. Kwa hivyo the least ambayo tunaweza kufanya ni kusapotiana and to be there for one another, and you've supported me and I appreciate that, and it means a lot to me, and I support you all the way too. And I think everybody else should take an example from us as women kusapotiana pia vile vile umesema tu. So umeongea point kubwa sana. I hope you guys are taking notes and listening. So yeah, thank you for that, Nandy.
each and every day. Nyimbo zinatoka zinaenda all over.
True. All over. That's very true.
Na watu wanatutambua sasa hivi kidunia. Kina bro ALIKIBA, umeona bro DIAMOND,
Yeah.
HARMONIZE, umeona I, you know,
Kabisa. Yes, girl. Yes, yes, yes. You too, girl.
yeah girl. Manyimbo yanatoka yanaenda kwenye charts kubwa kubwa Afrika nzima. So tunafanya kazi kubwa mno.
Yes.
Zinaonekana hizo points ndogo ndogo za tuzo za nini zinakuwa zinatu, lakini so far tuko vizuri East Africa, tuko vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
I agree kwamba time yetu imefika na kuna artists wengi kama vile umetaja ambayo they're helping us go out there globally. Na sasa hivi kuna global artists wengi ambayo sasa wameanza kuweka attention yao kwenye African music because wamerealize kwamba the market is very big. So I think we're doing great. And then we have a lot of amazing artists, West Africa and East Africa, ambayo new artists, Joeboy, Fireboy, wanafanya vizuri sana. In East Africa, of course, we have you, we have DIAMOND, we have Vanessa, who quit music, and I don't know why. I'm excited about this. I'm excited about the future of African music. I think we're at the right